Wapiga kura wa Bukombe. Sitaki kusema uongo, wataniadhibu. Lakini rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, mama anayewapenda sana wachimbaji, kwa muda aliyokaa ofisini, nataka niwaambieni, msidanganywe na mtu. Rais anataka Watanzania wachangamkie fursa. Rais anataka ninyi mshiriki uchumi wa madini. Ndio maana ameendelea kutuambia maeneo yanayokaliwa na watu tuyafute, tuwapatie wachimbaji wadogo. Rais anataka watu wanaotengeneza mitambo ya kuchenjua madini wasipewe usumbufu. Mara lete cheti hiki, mara lete cheti hiki. Rais anachotaka, tengeneza mtaji wako, pita kwa mkuu wa wilaya, pata eneo, weka mtambo wako, zalisha dhahabu. Mama yetu Samia Suluhu Hassan anachotaka ni kuwaona watu wanatoka kwenye lindi la umaskini. Angependa kuwaona watu hao wanachimba bila matatizo, lakini kila mahali tunapochimba ni lazima tuchimbe kwa utaratibu. Niliwaambia nilivyokuja hapa, hakuna mahali watu wanaweza kukaa kwa amani kama hakuna utaratibu. Hata nyumbani kwako kama hakuna utaratibu, huo mji haupo. Ni lazima watu wajipange. Kwenye nyumba baba awepo, mama awepo, watoto awepo, na watoto wajue wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa tano. Hiyo familia itakuwa na heshima. Na sekta ya madini ni lazima iwe na utaratibu, na utaratibu wenyewe ni mmoja tu, umetajwa na sheria. Ni lazima kuwe na leseni. Mahali ambako huwezi kutoa leseni lazima kuwe na rashi. Sasa kuna ugonjwa wa watu wa kutamani uwepo wa leseni wa rashi bila kuwepo leseni. Mimi ninaelekeza afisa madini, wale wote wenye maombi ya leseni za madini yachakate hayo maombi ya leseni, wachukue wale wenye mashamba waingize kwenye leseni na wenyewe wamiliki kwa pamoja, wachukue asilimia zao na muombaji achukue asilimia zake, alafu tusimamiane vizuri. Lakini eti iwe rashi hapa, hapana. Na hii rashi haipaswi kudumu kwa muda wa wiki mbili zijazo, ni lazima tusimamiane vizuri. Mmekutana hapa kwenye shughuli ya uchimbaji madini, pendaneni. Na niwaambie wana Mbogwe, neema hii ameileta Mungu. Wako Watanzania wengi wanatamani wangekuwa hata na kashimo kamoja ka dhahabu, Mungu hajawapa. Wako watu wanatamani hata wangekuwa na dhahabu ya 0.001, Mungu hajawapa. Ziko nchi nzima haina hata shimo moja la dhahabu. Ninyi hapa mkichimba choo mnapata dhahabu, watu wakija kutafiti wanapata dhahabu. Hiyo dhahabu isigeuke ya kuwafanya ninyi mgombane. Pendaneni, thaminianeni.